Dhiki kazi yake inaleta saburi, na saburi kazi yake inaleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo kazi yake unaleta tumaini, na tumaini halitayarishi.
Tribulation, its work, it brings patience. And patience, its work, it brings firmness of heart. And firmness of heart brings hope. And hope doesn't ashame.
Mtu mwenye tumaini, kesho yako utamwona hakuaibika.
One with hope, you won't see him ashamed in future.
Anayemtumaini Mungu haaibiki.
One trusting in God, he won't be ashamed.
Waibikeje na wamtumaini yeye aliye hai?
How will you be ashamed yet to depend on him who is alive?
Hata ukachelewa mema, hata ukachelewa wokovu, lakini umemwekea yeye tumaini,
Even if you are led to good things, even if you are led to salvation, but to set your trust in him,
kutakuwa na njia kesho.
a way will open up tomorrow.
Kesho kutakuwa na njia.
Tomorrow a gate will open for you.
Mahali hakuna njia atafanya njia.
Where there's no way, he'll make a way out.
Lakini wenye kukata tamaa hawafikii goli kule, hawafikii goli za Mungu.
But those who despair, they'll never attain their goal. They'll never attain their goals of God.
Wanafika njiani wanakata tamaa.
They get to a point and faint.
Lakini hakujakuwa na njia, mema hayajaja, lakini waliomwekea Mungu tumaini, kinasema chuo hawatahayariki.
But no way, nothing good in your direction, but those trusting in God. The Bible said they won't be ashamed.
Mungu atafika mahali akwambie, hufikii kwa mema haya, dhambi yako ndio hii, wanitenda dhambi hapa.
God will get to a point and tell you, you don't attain these good things. This is your sin here. You're committing sin against me right here.
Akiona kweli dhiki iko, kutofaulu kuko, kutokuokoka kuko, lakini umemwekea yeye tumaini,
When you see the tribulation, failures are there with you. No salvation in your side. But you trust in him.
anasema utatayarika.
He says you won't be ashamed.
Hakuna kutayarika kwa Mungu.
There's no being ashamed in God.
Hata ukachelewa mema itakuja.
Even if you're led to go think, they'll surely come.
Tusomee 4 5 kweli, waraka wa Petro wa kwanza 5:6.
Read for us. First Epistle of Peter 5:6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that he may exalt you in his due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in due time.
Anaweza penda ukae kwa manyonge, maana Mungu ana uwezo.
He would like you to stay in weak things. That is God's plan.
Yeye ndiye hufukarisha tena hutajirisha,
He is the one impoverishing and enriching someone.
yeye ndiye huinua tena hushusha,
He is the one uplifting and descending, abasing one down.
yeye ndiye huokoa tena ndiye huangamiza.
He is the one saving again, destroying at the same time.
Basi hata kama kuna kuangamia, lakini umemwekea yeye tumaini, kesho kuangamia kutaondoka, kutakuja wokovu.
So even if there's destruction, but you've trusted in him, tomorrow destruction will go away and salvation will come to your side.
Haleluya!
Hallelujah.